Kusudi la Mungu maishani mwa mtoto, kitu cha kwanza uliza Mungu. Ukiona unamuuliza mtoto swala anajibu kitu kisichoeleweka, piga goti umuulize Mungu, atakwambia. Usipopata majibu niambie, mimi nitakwambia. Andika yoyo hapa leo, anaweza kutabiri. Akakuwa anajua kama yeye ni mtumishi wa Mungu. Ilibidi tukutane naye ili ajue kama yeye ni mtumishi wa Mungu. Ulijua yeye pia kama ni nabii? Haujajua, ilibidi tukutane naye ili ajue huyu bwana kama ni nabii. Huyu ni nabii. Lakini yeye mwenyewe mama hajajua kama ana nabii ndio nyumbani mwake. So ukishindwa kugundua kusudi lako la wewe kuzaa au kusudi la Mungu kwa watoto wako, njoo uniambie, baba, nahitaji moja mbili tatu. Uniambie huyu atakuwa nani? Nitakwambia kila mtu hapa mimi namjua ni nani. Kwa uwezo wa Roho Mtakatifu ninajua kila mtu hapa ni nani. Hata kama unakuja wakati mwingine mtu anakuja anadanganya, anadanganya, mimi natazama nacheka, naambia hey, wewe be careful. Deborah anajua siku moja anakuja kwa nyumbani, anakuja tukawa tunaongea naye akanidanganya, akamwambia wewe unasema uongo. Kwa nini unasema uongo? Kacheka, nikamwambia kwa nini unadanganya? Kinywa kajaa maji. Mimi hata unapozungumza maneno ya uongo kwangu, najua huyu anasema uongo, kwa maana Roho Mtakatifu nilionaye ataniambia huyu anasema uongo na huyu anasema kweli. Bwana asifiwe sana. Na hii kwenye kanisa hii, mimi najua watu wote wasema uongo na wajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kaanza kuambia wewe umesema uongo jana. Umesema moja mbili tatu, kwa nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Siwezi kuambia hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Niko naona mshale kwenye mgongo yako. Niko una hebu simama. Unasikia mgongo vipi? Usikii kitu? Niko naona mshale. Iko napanda, na wakati ninazungumza habari za mshale, ninaona na kichwa kuuma. Ninaona pia na kichwa kuuma, kichwa kusumbua. Ikiwa hausikia mshale mgongoni, ikiwa usikii kama mshale na hausikii kichwa, lakini kuna hiyo hataki inaenda kuja kichwa, utasikia kichwa nakusumbua sana na mgongo, na itakuwa ni changamoto sana. Ikifika utanipigia simu ili upate matibabu ya kiroho. Ndaweza nikakuombea na haitafika, lakini napenda unabii uthibitike, ili nitakaposhuhudia hapa isikia mtu ajua kwamba nini, unabii umethibitika. Asante dada. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu deshi ya tatu, deshi ya kwanza ni nini? Kumuuliza Mungu, si ndio? Tukaona habari za Rebeka katika kitabu cha Mwanzo 25 mstari wa 22 hadi 28. Alafu deshi ya pili ni nini? Kuuliza mtoto anataka kuwa nani maishani mwake anapokoma. Alafu deshi ya tatu ni kugundua ujuzi wa mtoto katika maisha ya utoto. Unagundua kusudi la Mungu maisha ya mtoto katika gani? Kugundua ujuzi wa mtoto katika maisha ya utoto wake. Unaona watoto wakiwa watoto, ukimtizama hivi wanapocheza utajua huyu ni nani. Mimi mwenyewe, kwa maana tulikuwa wa Roman Catholic, nilikuwa naingia chumbani mwa dada yangu, nachukua kanzu nani gauni ya dada yangu navaa, nasema mimi ni askofu. Ndivyo nilikuwa nafanya. Dada zangu akienda shule, naingia nyumbani chumbani mwao nachukua nini? Gauni, tunajua gauni, naivaa. Kisha mimi nakuwa nafanya haleluya, Bwana awe nanyi. Kwa maana nilikuwa nasema nitakuwa askofu, askofu nilikuwa nasema, mimi wanasema nitakuwa askofu. Kumbe mimi ni apostle sijui. Na kwa maana tulikuwa Waromani, wazazi hawajui, lakini mama ameonyesha kwenye maono, mnajua historia hizo nimeshawaambia. Lakini mimi mwenyewe nikaanza experience hivyo vitu katika utoto wangu. Navaa gauni ya, nakamata makaratasi kama hizi, nakamata makaratasi najenga ina ni kofia kama ya maskofu, navaa kichwani ya makaratasi. Kisha hapa mbele ya kofia natia msalaba. Nakamata wengine wanakuwa kama washindikizi wako nyuma yangu wengine. Haleluya. Alafu ibada nilikuwa nafanya ibada na watoto, naikalisha watu. Naweza kuambia Bwana awe nanyi.
Pia nanyi awabariki Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Vitu kama hivyo katika utoto wangu. So katika skills za mtoto unaweza kugundua mtoto atakuwa nani bila wewe kuambiwa. Unajua huyu atakuwa nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukagundua atakuwa nani kupitia skill. Skill ni kusema nini? Hizo karama ambazo Mungu ametia ndani mwake. Bwana asifiwe sana. Ili kugundua mtoto ni nani, kitu gani, kitu kipi mtu alichoweka, Mungu alichoweka ndani mwake. Tazama jinsi mtoto anavyocheza. Utaona mtoto yuko anachora chora, unajua mtoto huyu nini? So ni kusema ukijua skill ya mtoto, ukijua kusudi la mtoto, usimubebe kwenye madokta, usimbebe kule, wewe tazama tu skill yake, mpeleke kwa hiyo shule moja kwa moja. Unajua kwa nini wazungu wanapenya sana? Mzungu akitizama hicho anajua mtoto wangu huyu anasema sema, anapiga mtu, anachukua mche, anapiga mzee, anapiga sindano, tena anapiga sindano. Tena anamchomeka nini? Sindano. Unajua mtoto nani? Nesi au dokta. Peleke shuleni. Hiyo wakati umri wake utafika, peleke kwenye hiyo shule ili ugundue mtoto na muongoze vizuri kuanzia siku zake za kuzaliwa, akianza fikisha ufahamu, tazama kile anachokifanya, utagundua huyu ni nani na utamuongoza vizuri, na utaona mtoto atabarikiwa sana, kwa maana umemwongoza kufuatana na kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Andika taarifa, andika taarifa. Katika taarifa unaandika hivi: baada ya kugundua ujuzi wa mtoto itakusaidia kumzoeza. Ukigundua kusudi la mtoto, ukigundua kusudi la Mungu maisha ya mtoto, itakusaidia kufanya nini? Kumzoeza na kumfundisha katika njia ya Mungu. Tuko pamoja? Ukigundua nini? Kusudi.